Umeangalia? Nani alikupa mtaji?
Kaka yangu.
Kwa mambo?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Benita.
Benita. Benita, how old are you?
23.
Ah, Benita, mbona mkubwa hivyo?
Ay, unataka niwe mdogo?
Unasoma mwaka ngapi na chuo gani?
Mwaka mwisho na chuo cha maji.
Chuo cha maji.
Yes.
Ah, okay, safi sana. Benita, una marafiki zako wanafanya biashara au wewe unafanya biashara?
Ninao na mimi pia nafanya biashara.
Unafanya biashara gani?
Nauza jewels.
Ndo nini?
Ya eleni.
Ah, unauza urembo.
Yes, urembo.
Ehe, unauzaje?
5,000 kwa 10,000.
Ah, okay. Umeanza kufanya biashara tangu lini?
Ah, mwaka wa kwanza degree.
Mwaka kwanza wa degree ndo ulianza kufanya biashara. Biashara inakusaidia kiasi gani?
Ah, kiasi sio kikubwa wala sio kidogo. Yes, kwa sababu siwezi sema kwamba ni kidogo kwa sababu kinanisaidia kwenye mambo yangu mbalimbali. Alafu pia siwezi sema ati ni kikubwa kwa sababu bado sijafika level ambayo natakiwa nifike.
Nani alikupa mtaji?
Kakaangu.
Angalia kamera pale. Angalia kamera. Umeangalia? Nani alikupa mtaji?
Kakaangu.
Kweli anaitwa nani?
Demetrius.
Demetrius.
Yes.
Okay. Kabla wakati unamwenda kumapproach kaka ili akupe mtaji, ulitumia maneno gani na alikuelewa yani ulifanyaje mpaka akakuelewa?
Cha kwanza kakaangu anapenda watu wanaojituma. So kama unaenda kujiinua kimaisha, so hata ukimwambia kitu ambacho anajua kesho kitakupitisha kwenye tuseme changamoto zozote, lakini baadaye utakuwa kiakili ili baadaye ije kukuvushe ufike mahali fulani, lazima tu atakusaidia. Kwa hiyo yeye ni mwelewa. Nilivyoenda tu kumwambia kwamba nataka nianzishe biashara hii ambao haingiliani na muda wangu wa darasani, akasema sawa. Kwa hiyo akanisaidia.
Okay, hapo kwenye auingiane na muda wa darasani. Inawezekana vipi mtu kufanya biashara na kusoma? Yaani unagawa vipi muda wako, na labda tu watu ambao wanahofia kufanya biashara wakiwa chuo wanakuwa na wasiwasi kwamba mimi nitawezaje kumaintain muda wa darasani na muda, wewe unaweza vipi?
Yes. Kila kitu kina timetable, tunasema ratiba. Mimi vipindi vyangu vinaanza jioni, mida ya saa 9 saa 10. So muda wa biashara it means nikiamka asubuhi, sana sana mimi ni online, nikiposti, watu wanapenda, wanasema wanahitaji, tunafanya hivyo na deliver au na anakuja kuchukua mwenyewe. Kwa hiyo nikiamka asubuhi naweza nikaposti, nikishamaliza natulia nasubiria na ndi muda wa darasani. Kwa hiyo ndo maana nasema kwamba haingiliani na muda wangu wa darasani. Yes.
Mtu akihitaji bidhaa na ni muda wako wa kipindi unafanyaje? Na nyie mnaoga mnaposti tunatuma mpaka mikoani. Na siuoga mnaposti?
Lazima tuongee kwa sababu elimu ni muhimu pia. Kwa hiyo siwezi kuacha eti vipindi niende nikapeleke mzigo wakati kipindi nina uhakika wa kusoma hata lisaa moja au masaa 2 ambao muda yeye ambao angenisubiria afu ndo nimpelekee.
Kwa hiyo unataka kuniambia nitengie asilimia zako ni asilimia ngapi wanafunzi wa chuo wanajisoma na huku wanajihusisha na biashara kwa unavyoona wewe?
Kwa hapa chuo asilimia 40.
40?
Ndio.
60 zote ni hawajihusishi na biashara. Na unasema unafanya biashara ili tujikimu.
Yes.
Maana yake asilimia 60 maisha yao ni magumu. Au wana biashara zingine?
Yaani kwa nao waona hapa chuo ni wachache. So yani ukilinganisha na idadi ya chuo kizima ni wachache. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba maisha yao ni magumu wakati wengine wanategemea wazazi afu watu wengine geti kali unajua. Kwa hiyo siseme Ah, mimi sio geti kali.
Kama wewe hivi geti kali. Geti kali.
Mimi sio geti.
Unaonekana tu.
Hapana.
Unaonekana bwana.
Hamna, ni kujipenda ila sio geti kali.
Ah, wewe wa ushuani, si ndio?
Mimi sio mshua.
Huyu muhaya wa kwanza anakataa hivi vitu. Wasijakutana na muhaya anasema Yesu akishua. Ah, wewe si ni muhaya.
Sijibu hilo swali.
Au nimekosea, wewe sio muhaya?
Ah, sijibu.
Basi ngoja mimi nikushukuru sana, si ndio?
Ah, asante.